Mheshimiwa Rais, tupo hapa katika hafla ya kupokea taarifa za utekelezaji wa miradi iliyotungiwa fedha kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Mheshimiwa Rais, tupo katika mkoa wa Dar es Salaam. Mwenyeji wetu hapa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ridhaa yako, nimwombe Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ili aweze kutoa salamu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa mawaziri wote walioko hapa, wakuu wenzangu wa mikoa, wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi walioko hapa na viongozi mbalimbali walioko katika ukumbi huu. Mheshimiwa Rais, mimi nimesimama hapa kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia kwa niaba ya wakuu wa mikoa wote wa Tanzania walioko hapa. Kwanza kukupongeza kwa kazi nzuri unayoendelea kuifanya katika taifa letu, na katika kipindi cha miezi 8 umethibitisha kwamba wewe ni mchapakazi, ni mwadilifu na unaipenda nchi yako. Nasema hivyo Mheshimiwa Rais kwa sababu binadamu ana pande tatu. La kwanza, Mungu anavyomjua mwenyewe. La pili, wewe mwenyewe unavyojijua. Lakini la tatu, watu wanavyokujua wewe. Sisi tunavyokujua wewe ndivyo tunavyokupongeza Mheshimiwa Rais. Kwa niaba ya wenzangu na sisi mkoa wa Dar es Salaam tunakupongeza kwa sababu moja, umeendelea kutimiza ahadi yako. Nakumbuka wakati unapokea kijiti ulitamka kwamba na ukaelekeza TRA kwamba katika uongozi wangu nataka mamlaka ya mapato ikusanye kodi kwa njia ya weledi na sitaki kodi za manunguniko. Watu walibeza, lakini leo hii tunaposimama hapa umevunja rekodi ya makusanyo ya kodi ya mwezi Disemba trilioni 2.5 kuliko wakati wowote toka tupate uhuru. Kwa hiyo yote hiyo inaonyesha namna ambavyo unachapa kazi. Na sisi Dar es Salaam ni wafaidika wakubwa wa miradi mbalimbali inayotekelezwa katika mkoa wetu. Leo katika fedha ambazo tumezipata, ambapo tutapata taarifa na mwenyekiti wangu yupo hapa, Dar es Salaam tumefaidika kujenga madarasa 743. Ni fedha nyingi na ni madarasa mengi, na hatutokuwa na kero kubwa ya wanafunzi watakapofungua mwezi huu wa kwanza. Tunakushukuru sana na kupongeza sana. Mheshimiwa Rais, tuko hapa kukutia moyo. Maana asubuhi nilikuwa naangalia klipu ya kiongozi mmoja wa chama cha upinzani, hana hata mbunge bungeni, lakini alikuwa anashauri kwamba mikopo hii tuwe tunashauriana. Mheshimiwa Rais, wewe songa mbele, wewe una ajenda na mkataba na Watanzania na chama chako cha Mapinduzi. Na yule alikuwa mbunge na tulikuwa wote wabunge, alikuwa anakopa mpaka gratuity, mbona alikuwa ashirikisha hata familia yake? Kwamba jamani mimi nakopa, alafu leo tukae pamoja tujadili mkopo, wakati wewe una mkataba na Watanzania na tunachojua ni kwamba ndio mgombea kwa mwaka 2025, kwa hiyo una majukumu ya kufanya. Sisi hapa Dar es Salaam kupitia mikopo tunafaidika. Kuna kero ya mafuriko Jangwani, Mheshimiwa Rais, unaenda kuitatua kwa kudhibiti mafuriko, kujenga daraja kubwa, shilingi bilioni 190 zinaenda kutumika Jangwani kukabiliana na mafuriko na kujenga daraja la kisasa. Yote hiyo ni mikopo, na mikopo haijaanza leo, awamu zote zimekopa. Kwa hiyo sisi tunakutia moyo, tunakutegemea. Dar es Salaam mwendo kasi inategemea hela hizo hizo, lakini kwa kukusanya pesa nyingi tunao uwezo wa kuhudumia na kulipa madeni. Tunakutia moyo, songa mbele. Nakushukuru sana, asante sana.
Mheshimiwa Emmanuel Tutuba kwa ajili ya utambulisho wa viongozi mbalimbali waliopo katika hafla hii. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tafadhali karibu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kabisa naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na ukarimu ambaye ametuwezesha kuingia mwaka huu 2022 salama na kutuwezesha kuwepo siku hii ya leo katika tukio hili muhimu la kihistoria kwa maendeleo ya nchi yetu. Na kwa namna hiyo, kwa kuwa ni siku leo ya nne tu tangu tuingie mwaka mpya, naomba pia nitumie nafasi hii kukutakia heri ya mwaka mpya huu wa 2022 pamoja na viongozi wote na Watanzania wote waliopo katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa nimepewa nafasi hii kwa ajili ya utambulisho, naomba kwanza kabisa nitambue uwepo wa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango ambaye naye yupo pamoja nasi katika ukumbi huu. Karibu sana. Pia naomba nitambue uwepo wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge. Karibu sana. Mheshimiwa Rais, pia naomba nitambue uwepo wa Balozi Hussein Athman Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi. Karibu sana. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambue waheshimiwa mawaziri ambao wapo katika ukumbi huu kwa namna ulivyokuwa umeelekeza kwamba tunaye kwanza Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Madelu, Waziri wa Fedha na Mipango. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Jumaa Aweso, Waziri wa Maji. Na pia tunaye Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, Waziri wa Maliasili na Utalii. Na pia tunaye Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Nishati. Na pia tunaye Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Rais, pia tunao naibu waziri, nilikuwa naomba kwa umoja wao wote waweze kusimama, manaibu waziri. Lakini pia tunao waheshimiwa wakuu wa mikoa yote 26 ya Tanzania bara, naomba kwa umoja wao wote waweze kusimama. Mheshimiwa Rais, mbele yako pia tunaye Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, Bwana Daniel Chongolo, naomba aweze kusimama. Mheshimiwa Rais,